Madhabahu matatu. Sema matatu. Sema family altar, personal altar, demonic altar. Tuanze kwanza na family altar. Sema madhabahu ya kijamii. Utapataje kujua kwenu kuna madhabahu ya kijamii ya kishetani? Pointi la kwanza, unaweza ona katika familia yenu chochote mnafanya hamufanikiwi. Si wewe peke yako, hata ndugu zako, hata everybody, chochote unafanya haufanikiwi. Pointi la pili, utapataje kujua kwenu kuna madhabahu ya kijamii? Utaona mmesaliwa wengi, lakini hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine. Shida ikitokea ya 5,000 inabidi mchangishe. Hauna brother wala sister, unaweza ukamwambia nimeshikwa na shida ya 700, unaweza unisaidia? Kwenu madhabahu ya kwenu vile inanena ndivyo mtakaa, lakini leo madhabahu ya Mungu itanena kwa maisha yako. Sema amina nzuri. Kwa hivyo madhabahu haya tunaenda kuyashughulikia, ni ishara ya kwamba chochote kwenu hakikufanyika kitafanyika leo. Sema amen. Pointi la tatu, utapataje kujua kwenu kuna madhabahu ya kijamii? Pointi la tatu, utaona watu walizaliwa lakini hawadumishi ndoa, hawaowi na hawaolewi. Na akiolewa, hata kama ako kwa ndoa, anang'ang'ana tu, ni aibu, ataki atoke kwa ndoa. Lakini akiulizwa, dunia ikiisha leo na Mungu apeane nafasi ya watu kuoa tena, uulizwe kama utaolewa na ule bwana uko naye ama ule bibi uko naye uoe, wengine utasema afadhali ukae single, maana uliolewa na the wrong person. Na si kupenda kwako uoe ule wrong person ama uolewe na wrong person, ni kwa sababu madhabahu ya kwenu inasema ya kwamba hakuna mtu atakayefaulu maishani mwenu. Madhabahu ya tatu ama ya nne, utapataje kujua kwenu kuna madhabahu ya kijamii? Utapata watu wanaofanana kama wako na uwezo lakini hawana. Angalia masomo, ambie kama wewe. Unajua dalili za madhabahu ya kijamii niko nazo 40, lakini siwezi taja zote. Dalili ya 7, utapata ya kwamba mna plan, ama mawazo yenu ni watu wa plan, lakini plan zenyewe ni hewa. Inua mkono, sema plan ni hewa. Ninaikataa. Unapata mtu anapanga, anasema nitajenga nyumba, na vile anakupangia, nitajenga nyumba ya rumu 8, rumu moja itakuwa ya wageni, rumu nyingine nitaweka vizuri, apostle akikuja awe analala hapo, akikuja kufungua nyumba. Nitaweka parking chini, nitaweka parking juu. Unapata yule mtu ana plan, lakini ile plan unashare na mtu anaiba. Anaiba ile plan. Sasa hivyo ndivyo madhabahu inafanyaka kazi kwenu. Madhabahu point la 8, utapata watu wanajua kupatia wengine mawaidha, lakini kwao wameshindwa. Umewahi mtu anaweza akasimama hivi akakupatia mawaidha ukiwa umekosana na bwana yako mkarudiana, lakini kwake wanakosana na mzee ama anakosana na bibi. Yeye ni mzuri outside, lakini inside bure kabisa. Unapata ukikutana na yeye, ile mawaidha atakupatia kila wakati utakuwa ukisema fulani ako sawa, lakini hakuna. Katikati ya hiyo madhabahu point hiyo ya 8, utaonekana kama uko na kitu lakini hauna. Ni watu wangapi wamekukopa pesa? Imagine ulipewa sura ya utajiri, hata ushuke nywele laini laini, watu wanaona bado uko smart. Hata uvae t-shirt ya 100, watu wanaona bado uko smart. Yaani ulipewa tu mwili, kibali cha kuonekana uko juu, lakini ukienda kulala unalia machozi. Inua mkono juu, sema 2022 nitaishi kama Jeremiah. Yes. Sema amen. Utahama mahali upo uende mahali pengine. Inua mikono, elekeza hapa, sema inawezekana. Na saa zingine ukisikia mkono yako inachoka haraka, ujue ndivyo pesa inaishanga haraka. Nyosha mkono kabisa juu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa 2022 nitaishi kama baba yangu wa kiroho.